Safina, Safina, Nakuru, Nakuru, Nyandarua, Nyandarua. Nataka wasikie mpaka huku Laikipia, Laikipia. Ehe, na Harambee, Harambee. Asanteni sana viongozi. Nataka kumjulisha ile shida ambayo tuko nayo, na hii shida si mchezo, ni shida ambayo inatukumba leo, itakuwa kwa watoto wetu, inakumba Gen Z, ni watoto wangu, itakumba watoto wao. Hakuna mahali itaenda, itaenda. Sisi tukiwa wananchi wa Kenya tuseme tumekata kauli. Na kwa ufupi, shida ni hii. Sijui kama nyinyi mnaonekana nyinyi muko sawa, hamna shida ya uchumi. Hapana, tuambiane ukweli. Hata warembo mnaonekana mko sawa kabisa. Hapana, mko na makeup, kuna kila kitu hapo, mko sawa. Mko sawa. So tumekubali shida ni pesa, shida ni uchumi. Haya, historia kidogo tu, kidogo tu, na kwa watu hadithi, na kwa watu wa biashara, najua mnajua hesabu, mnajua hesabu kidogo. Haya, historia ya hesabu. Silikuwa Rais Moi alikuwa hapa, aliachilia Kibaki. Haya, kwa uchumi alifanya hivi, kwa ile pesa ambayo alikuwa anarokota kutoka sisi, kwa sababu mjue serikali inatembea na pesa ya nani? Pesa ya nani? Haya, zinaitwa ushuru. Haya, kwa ile pesa ambayo alikuwa na hesabu na rokota kutoka sisi ilikuwa bilioni 2, 200, sorry, bilioni 200. Umeshika hiyo hesabu? 200 billion ndio ilikuwa pesa yetu ya ushuru. Deni wakati alipatia Kibaki ilikuwa 600 billion. Umeshika hiyo? 200 billion, 200 billion tax revenue. Umeshika? Na 600 billion deni. So ukichukua hiyo 200 billion na 600, si ni kama 3 times? Si ni 3 times? Nimekosa hesabu hapo? Nimekosa? Haya. Kibaki akalia kiti. Alikalia 2003. 2002, 2003. Wakati alipatia Uhuru, ushuru ulikuwa umepanda. Si alipandua uchumi wetu? Ushuru ilikuwa umepanda mpaka 1 trillion. 200, 300, 400, 500 mpaka 1 trillion. Hiyo ni pesa kubwa nyingi sana. Ni pesa mingi. Haya. Deni ilikuwa 2 trillion. Umeshika hiyo hesabu? 2. Sasa wakati wa Moi ilikuwa 3 times. Si ndio? Sasa wakati wa Kibaki 1 trillion na 2 trillion ni how many times? 2 times. Si alipunguza? Si alipunguza? Haya. Si ushuru Uhuru alikaa ni 2013. Si alikalia kiti? Anajua wengi wenu hapa mlimpatia kura. Hata mimi nilimpatia kura. Nilimsaidia sana. Hata kama alivamia nyuma yangu, nilimsaidia sana aingie kwa hiyo kiti. Wakati alikuwa anapatia Ruto ashike urais wa Kenya, deni na ushuru, nataka musikie kabisa, ushuru ulikuwa umefika 2 trillion. Unapiga hesabu?
Unapiga hesabu. Na deni ilikuwa imefika 9 trillion. 9 trillion. So okay, si Kibaki aliwacha 2 times. Sasa hii ni ngapi? 2 trillion, 4 trillion, ni 4 times. Hata amezidi ile ya Moi. Tumpigie makofi, ametuzidia na shida. Kwa nini hamtaki kumpigia makofi? Sasa nataka mjue ile pesa yote ambao huyu jamaa anarokota kutoka sisi, hiyo pesa yote inaenda kulipa madeni. So hana hela. Ile hela unasikia wanaiba, wanatembea nayo, wanampatia mapromises, sijui nini, anakopa. Ile ambayo anakula State House anakopa, ya petroli anakopa, kila kitu anakopa. Na nataka mjue mwaka huu ni 2 trillion, tuna 2.4 trillion tunalipa kwa madeni. Mwaka huu ambao unakuja financial year 2026 2027 ni 2.6 trillion. 2027 28 wakati tumemfukuza ni 2.8 trillion. Hata Jimmy akiwa rais atakuta hiyo deni hapo, na inachukua kila kitu kutoka sisi, na hiyo mwenendo unaisha, labda itaisha in the year 2040. 2040 haiendi mahali, haiendi mahali. Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Ni kubwa ama ni kidogo? Yaani kwa shilingi 100 ambao huyu anarokota kwa ushuru kutoka sisi, hii ni mwezi wa 4 sasa wa this year, tunakaribia the end of the year. Shilingi 9, 90 shillings kwa hiyo 100 inaenda kulipa ushuru, inaenda kulipa deni. Hana hela, anakopa. Kama 90 inaenda, hii watu wa kaunti hapa kama MC wangu wanataka 50 shillings. Kama ni 90 wanataka 50, anabaki na si yako na 10. Nini baki hiyo ingine anakopa. Kulipa masalaries ya majeshi na kila kitu anataka 60. Si amefika 100 ingine? Haya. Sasa ni hela gani ambayo uko nayo? Na msijaribu kufikiri inaenda, hata mkopo unaisha. So watu wakizungumza mambo ya one term na two term, mjue hata kama tunamfukuza nje, ule ambao atakalia kiti, labda mtamwambia ni one term, si half term, ni 3 months baada ya kushika hiyo kiti. 3 months mtasema ayatoke kabisa, kama hata tatua hii shida. Hii shida ambao haiendi mahali, haiendi na mahali. Wajua, umesikia deputy wangu akizungumza mambo ya Noa, mambo ya safina. Ni kweli Mungu hakupatia Noa chungwa apande, ama sikio asikie, ama waipa asijue. Nyinyi mko na magari ya ili muwe na waipa? Hapana. Mungu alipatia Noa hesabu ya hiyo meli. Si mnajua nani anajua hesabu? Kwa hawa viongozi wetu kuna mwingine ambaye anajua hesabu? Tumepiga hii hesabu, tunajua hii shida inatumaliza. Kama nyinyi hamuna pesa, mnadhani serikali iko na pesa? Na Kama serikali haina pesa, serikali ni nani? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Haya, niulize swali. Nani hapa hana mkopo ya mtu? Weka mkono juu. No, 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 no. Come. Weka mkono juu kama huna mkopo. No, no, mseme ukweli.